So hii hapa ni TheOutsiders Podcast Part 2. Tumeangalia katika sehemu ya kwanza so far tulivyofikia, mengi sana umeyasikia kutoka kwa DJ Sma pamoja na Jimmy Chansa. Sasa hivi kwanza kabisa katika sehemu ya pili nataka nijue kwa nini nchi za Afrika haziongei. Nimeona Ramaphosa sijui kama ilikuwa ni true story, lakini nadhani true story, maana niliona Al Jazeera. Yeye amesema amecondemn NATO kwa namna wao ndio sababu ya Mrusi kwenda kule. Kuna matakwa yake Mrusi alikuwa anataka kama ameyapuuzia na vitu kama hivyo. Lakini marais wengi ama nchi nyingi za Afrika haziongei na pia zimekuwa neutral hata kwenye kura zilizopigwa hapo. Kuna zingine hazikutaka kabisa kusema tuko upande upi. Lakini tunaona kwamba nchi za Ulaya, nchi za NATO zinatuambia Afrika ongeeni, mbona nyinyi mkemee Mrusi? So nataka nijue kwa nini Afrika ni kama haitaki kujihusisha na hii.
Sawa. Nitakwambia kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza, hao ni watu, ni viongozi wa nchi, which means wana intel zaidi ya sisi raia wa kawaida tunaojua, which means asilimia kubwa they know undani wa hivi vita, wana asilimia kubwa wanajua kwamba hivi vita vilikuwa vinaepukika, na asilimia kubwa kama ulivyomsikia Ramaphosa na wengineo wamesema kabisa waliosababisha hivi vita ni NATO, kwa sababu if they really really cared walikuwa na uwezo wa kusema tu kitu, yani neno moja tu, Ukraine haitojiunga na NATO and that's it, kwa sababu that's been Russia's demand from the very beginning kwamba NATO isimkubali Ukraine kujiunga nayo. So ndo maana watu wamesema hivyo. Ila upande wa pili sasa, kama nilivyosema mwanzo, hivi vitu vina layers, na leo mimi nilikuwa zaidi nataka kuongea upande wa geopolitics. Geopolitics zimebadilika mno. Back then, especially after the fall of the Soviet Union, US and his allies na washirika wake, they ruled impeccably with an iron fist. Walifanya wanachokitaka na hakuna yeyote ambaye alikuwa na uwezo wa kuwazuia. Kuanzia invasion ya kwanza Iraq, the second invasion Syria, wapi, Libya na sehemu zingine nyingi, sawa, na Kosovo na sehemu zingine nyingi ambazo either walihusika kivita au walihusika through other means. Sasa geopolitics zimebadilika. People now have a choice. There is the rise of China as a global superpower, there is Russia, and wamepata alternative. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa either they have to do whatever hawa watu wanavyotakiwa kusema au wanajikuta kwenye wakati mgumu. So now they have a nani. Lakini secondly, watu wanakuja kuamka kwamba this is not right, huu mlengo tunaopelekwa is not right, kwa sababu logically kama kila nchi ina uhuru wa kufanya unachokitaka, ina maana nchi yoyote ina uhuru wa kusupport jambo fulani, ina uhuru ya kutokusupport jambo fulani, na ina uhuru wa kukaa kimya. Why should you force us to say that? Juzi walikuwa na mcondemn India kwa nini ananunua mafuta ya Marekani, while still katika vitu ambavyo Europe hawajaviwekea vikwazo ni mafuta ya Mrusi. So they are still buying mafuta kutoka kwa Urusi wao wenyewe, they are still buying gas kutoka kwa Mrusi, lakini wao ndo maana ninasema magesi double standard, lakini wao wanamshambulia India which
India kwa sababu amenunua mafuta ya Urusi ama Marekani?
ya Urusi.
Okay. Ulisema Marekani kwa sababu amenunua mafuta ya Urusi.
Yes. Yes.
Okay.
So India amenunua mafuta ya Urusi, China hawataki, wamemcondemn, wakati wao in the same time katika vitu ambavyo wanaendelea kufanya ni kununua mafuta ya Urusi.
Hawataki.
Sawa. Na hata mwezi ulioisha nikikwambia, lakini huwezi kuzikuta zaidi kwenye mainstream media. Unajua mafuta yanayoenda Europe yanapitia kwenye Nord Stream ambayo Nord Stream 1 ambayo inapitia Ukraine. Hivi nikikwambia kwamba Mrusi kamlipa Ukraine kwa sababu si inapita pale, anatakiwa amlipe transit fee, akamlipa huu mwezi ulioisha. Do you understand? Mm-hmm. Mrusi anapigana na Ukraine, wako kwenye vita. Mafuta yanayoenda Europe yanapitia Ukraine.
Katika makubaliano ni kwamba anatakiwa apate asilimia kadhaa, sawa. Mrusi kalipa, do you know that? Lakini ndio hivyo, huwezi kuzikuta details kama hizo. So that's one. Secondly, geopolitics zimebadilika. Inaonyesha kwamba watu wengi, nchi nyingi zilikuwa zinafata wanachoamrishwa na Westerners kinyume na matakwa yao, lakini sasa hivi they have an option. That's why mtu kama, yani this is very very huge, sijui watu kama wanaelewa. That's why inaonyesha erosion kwamba nguvu ya ushawishi ya Marekani na nchi zingine zimeanza kupungua. Msaudia kufikia kipindi cha kutokupokea simu ya rais wa Marekani, that's a very big nani, very big unaweza ukatumia kama red flag au wake up call. UAE kutokupokea simu ya Joe Biden is a wake up call. Sawa. India asilimia kubwa kwa muda mrefu sana amekuwa upande wa Soviet na Russia. Pakistan ambaye ni mpinzani wake asilimia kubwa amekuwa upande wa Marekani, na ndio maana asilimia kubwa ndege zake za kivita ukiacha sasa hivi the F-16 na silaha nyingi zimekuwa za kaandikiwa barua na nchi 20 za Europe kwamba akondem, lakini kakataa. Na mimi naomba niunge sana naunga sana neutrality ya nchi yetu ya Tanzania kuwa neutral kwenye hizi. So watu wamekuja kushtuka kwamba what's going on. Kwanza hivi vitu wale ni ndugu, at the end of the day ni ndugu. Sisi tuna usemi wetu mmoja, ndugu akigombana chukua jembe kalime, wakipatana wewe nenda kavune. Sawa. So people wamekuja kuna nini? Alafu it's a lot of, ndio maana nikasemaje, there is a lot of double standard. Hivi unajua Africa kuna vita Eritrea, Tigray, kuna vita Chad, kuna vita Nigeria peke yake ina displacement of 2 million people kutokana na vita vinavyoendelea pale Mali na kwengine. Kwa nini? Unajua watu wanaanza kuamka hivi, kwa nini vita hivi vimepata a lot of attention na sisi tunalazimishwa? Na wakati sisi huko wenyewe Afrika kuna watu wanapigana, kuna watu wanakufa, kuna watu wanahitaji msaada, lakini hatujaona huu mwamko mkubwa kiasi hichi. Umeona? Why the double standard? Kwa nini sisi hatupati huo msaada? Sawa. Sasa hivi tunavyoongea Afrika kuna vita zaidi ya nchi 6 ambavyo vinaendelea. Kuna Kuz, kuna Mali, kuna Nigeria pale na sehemu tofauti tofauti ambazo kuna vita vinaendelea. Lakini sisi hatupati huo msaada. Hatupati attention ile pale. People don't care. Syria kuna a lot of refugees wametoka pale lakini hawapokewi sehemu zingine. North Africa is exactly the same. Kwa hiyo watu wanaanza kushtuka, kwa nini sisi sasa hivi tunalazimishwa to pay attention katika vita vinaotokea kule, lakini sisi vita vyetu na shida zetu sasa hivi hazipewi attention. Unanielewa? So there's a lot of geopolitics, na nimesema kwamba hivi vita nitakuja kuongea point itakayofuatia next, nitakapoongea geopolitics that are changing in such a way the world will never be the same again after this war. Yes.
Okay, Jimmy, swali lile lile, kwa nini Afrika imekausha?
I think kwanza ni approach nzuri kwa sababu these are two big nations. Mrusi ni taifa kubwa sana na Marekani ni taifa kubwa sana. Ukraine pia ni taifa kubwa kwa nchi kibao za Afrika. Lakini pia NATO kwa namna moja ama nyingine ambao wanahusishwa pia ni military alliance kubwa sana. Kwa hiyo sidhani kama ni hekima nchi kama nchi kualign kwa upande wowote, kwa sababu any point at any time unaweza kufanya kazi na mtu yote baina ya watu wote. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini cha pili, ndugu yangu hapo DJ Sma amesema kwamba kuna vita kibao Afrika. Sawa. Hii ni kitu ambacho nimekuwa nikiongea na marafiki zangu na nitakiongea mpaka mwisho. Africa, we should learn to be self reliable. Kama vita zinatokea kwetu, kwa nini tutegemee watu wengine waziongelee? Eh? Kama umeona vita zetu sisi huwa ni za wenyewe kwa wenyewe Afrika, sehemu nyingi ni sisi kwa sisi. Kwa nini tutake taifa la saba lije kwenye bara jingine na nchi yetu sisi kutukomboa, tusijikomboe sisi wenyewe? Cause tuna alliance zetu sisi, tuna Umoja wa Afrika upo, kuna SADC ipo, si ndio? Kwa nini tuseme kwamba SADC ikondemu hichi kitu? Kwa nini AU isikondemu hichi kitu? Tumsubiri mtu ambaye yuko huko maili nyingine, na yeye ataangalia kama na interest zake, kwa sababu na yeye kama nchi ana interest zake. So siku zote atafanya vitu vinavyomfavor yeye, si ndio? Yani kwa hiyo we are creating loopholes. Yani Unatoa fedha benki, unatembea nazo kwenye lami hivi, utaibiwa mwisho wa siku. That's very obvious. Kwa hiyo sisi tujifunze kwamba we have to be self reliable, sio mtu atuangalie sisi, tutafute namna ya sisi kujiongelea wenyewe. Lakini pia kama alivyosema ndugu yangu hapo, ninakubaliana naye kwamba mataifa makubwa yamekuwa mengi. Zamani mataifa makubwa yalikuwa ni machache. We can see even China amekuwa kwenye pace nzuri sana ya kiuchumi, na hata pengine kuna sehemu kampita Marekani. Tumeona kipindi cha vita baridi ilikuwa ni Marekani anang'ang'ania sana influence yake ya kiuchumi na kisiasa ende duniani kote, kuanzia 47 mpaka 89 alikuwa anataka sana dunia ijue vitu vyake tu. Ila sasa hivi teknolojia imebadilika, kila mtu ana madaktari wake, kila mtu ana teknolojia zake, kila mtu ana maprofesa wake. Kwa hiyo kila nchi ina uwezo wake. Kwa hiyo options zipo nyingi nyingi na everything will change, na sio hapa tu, baada ya miaka 50 mingine I believe kuna mataifa kibao makubwa yataibuka kutokana na vitu wanavyofanya na activities zao. Lakini kitu kingine, kuna leagues ambazo zilianzishwa kuiunganisha dunia, na specifically currently kitu ambacho kinatuunganisha sisi wote ni UN, si ndio? UN of course watu wengi watasema Marekani ana veto power UN na nini, lakini ndio mtu pekee au ndio katika watu wa awali waliohisi kwamba for the world to be at a safer place, even if not 100%, hata kwa 70%, lazima tuwe tuna kitu chetu ambacho kinatuunganisha kama dunia, tu tuna sauti moja. That's why hiyo ndio inampa mandate hizi nchi nyingine kushauri nchi nyingine ambazo wapo kwenye umoja huo huo kwamba hii kwenye umoja wetu sio sawa. Sio, naelewa? Mimi na wewe tukiwa kwenye chama kimoja, labda leo labda chama chetu sisi kinaitwa labda Utawala na Mageuzi, tukasema kwamba sisi bana tutanyoa vipara. Usiponyoa wewe kipara, mimi naweza nikakuuliza wewe bana Sky, vipi mbona hujanyoa kipara? Ila ukiwa kwenye chama pinzani siwezi, sina mandate hiyo. So I think hii nguvu yote ya kuuliza nchi nyingi za Afrika kwamba kwa nini hamsemi hivi ni kwa sababu wako kwenye umoja ule. Lakini pia umoja huo of course una bias kwa sababu I mean kuna mambo ABC ambayo pia huwa wanafanya kwa uchache au hawatilii vitu vya Kiafrika vingi mkazo, lakini pia wamekuwa UN imefanya joint missions nyingi za kivita Afrika. Wanachukua jeshi la wazawa au majeshi ya Afrika na watu wa UN, hasa wale higher ranking, wanatoa semina, wanafanya military program. Kwa sababu hiyo hata hapo Kongo kuna watu wanaitwa MONUSCO wanafanya hapo Kongo. Hii ni UN, lakini hatuwezi tukawa rely on them kwa sababu hii ni nchi yetu tunaijua sisi. Mtu ametoka Poland kuja kusimamia program hapa ya kivita. Do you think mtu wa Kongo aliyekaa miaka yake yote, who knows better? So we are the problem. Sisi ndio tatizo. Inabidi tujitengenezee kasumba ya kujitegemea sisi kwa 100% kama alivyofanya China. Anajitegemea mwenyewe. Mkimkataa leo sikufanya juu na mambo yake mengine anafanya. Leo hii tungekuwa sisi tuna amani yetu sisi au hatugombani na wenzetu, tusingekaa hapa tunatafuta msaada mtu atusaidie. Tungemaliza sisi kwa wenyewe. Kwa hiyo hiyo ni kasumba ya Afrika wenyewe, inabidi tuachane nayo. Ndio maana nchi nyingi sasa hivi zinapambana kuwa stable kiuchumi ili mambo yake yote, shida zetu zote tuzisolve sisi wenyewe. Wale wakija wale kama just an add-on. Kwa hiyo kwa mlolongo huo lazima tutashauriwa tu siku zote kwamba bana fanya hivi, fanya hivi. Ila tukishafikia stage kwamba now we are in a good place, tuna resources nyingi. Tuna wasomi pia sisi. Tuna marubani siku hizi. Zamani miaka 50 nyuma ilikuwa kumkuta daktari ni ngumu. Kuna madaktari kibao. Kwa nini hawa wasomi our elites, the elite class of our country tusiwatumie hawa kuwa na sisi na amani yetu ili tusichaguliwe vitu? Hey, so we are the same. We have the same. We are the number one source of the problem. Hawa watu wengine of course wanakuwa na bias kwa sababu nchi sio ya kwao. Hawawezi wakaipenda. Mama ambaye hajakuzaa hawezi akakupenda kama mama yako. That's being human. Ila tukitegemea kwamba sisi mpaka fulani aje atusemee, mpaka fulani aje, kuna vikundi vya waasi, mpaka fulani aje, we'll always be lamenting here.
Alafu naomba niongezee kidogo kwenye hilo.
Okay.
Kingine kilichopelekea hicho ni kwamba Waafrika, ndio nakwambia sasa hivi teknolojia imebadilika. So Waafrika wameona jinsi Waafrika wenzao wanavyobaguliwa, Waafrika wameona jinsi Waafrika wenzao wanavyokuwa treated walioko Ukraine na nchi zingine. So pia imepelekea mwamko watu kuona uhalisia. So imepelekea kwamba watu What you are saying or what you are preaching is not exactly what you are doing. Tumeona yule jamaa ambaye ni wa Kongo ameambiwa kwamba hamna kuondoka, tutakupa silaha upiganie. Tumeona katika treni ambao watu weusi wamekatazwa wasitoke, wamepewa priority watu wengine. So pia imeleta mwamko ya watu kuona. Na ukitaka kuelewa hii vizuri sana, nashauri watu waende wakamwangalia Mandela. Alishahojiwa several times, ikiwepo akaambiwa kwa nini unamsupport mtu kama Gaddafi, ni dikteta na vitu kama hivyo. Hiyo ilikuwa ni 2003. Akasema sisi wakati tunakandamizwa na apartheid ya South Africa, tulitoka nchi ya kwanza kwenda kuiapproach itupe msaada ilikuwa ni Marekani. We did not even get through kuongea, kwa sababu waga kuna zile indirect channels. Kwa hiyo mimi nikitaka kuonana na Sky sina access nayo, lakini nitaenda namtafuta mtu ambaye anamjua Sky anifikishe. Hata access ya kuja kuonana na Sky na viongozi wenyewe hatukuipata. Lakini the moment tulivyoenda kwa Fidel Castro immediately alitusaidia. The moment tulivyoenda kwa Gaddafi immediately alitusaidia. Leo hii mnategemea ni wageuke watu ambao sisi wakati wa shida walikuja wakatusaidia. Umeona eh? So ndio hivyo tunatakiwa tuelewe kwamba people have memory, watu wanakumbuka, they know kwamba hivi double standard sasa hivi mnatulazimisha tufanye kitu fulani, lakini when we needed you, you are not there. Umeona eh? And sisi kama nchi huru tuna uhuru wa kufanya tunachokitaka, lakini cha ajabu kwamba wanalazimishwa. Yani why should it be a must? Do you get me? Yes.
Unadhani wanaweza wakaichukua personal, wakachukua wakawa na kinyongo, wakasema okay, hii ikiisha hii tumewanoti wote Tanzania. Saudi alisema kwamba Mrusi yuko sawa nini, tunawaminya pia sehemu.
100%. Na sio mpaka iishe, it's going on. Nimekutolea mfano Imran wa Pakistan alivyowajibu ule nani, akaambia sisi we are not your slaves, sisi sio vibaraka wenu, mnatuamrisha mnavyotaka. Yani kamaliza, haijachukua muda mrefu tu, na inaonyesha how jinsi gani hao jamaa wana influence. Hajamaliza, haijachukua muda mrefu, hata wiki, bungeni kwake ameanza kupigiwa, umekuja mswada wa kumpigia kura wa kutokuwa na imani naye. UAE alivyosema kwamba yuko neutral na hasupport sehemu yoyote, ana support kwamba watu wakae wajadiliane, amewekwa kwenye orodha ya nchi zenye money laundering UAE. Sawa. So what I'm telling you right now inaendelea. India wanamlazimisha. India anawaambiaje? This is the world largest democratic country. Tuna uhuru na kwa kuangalia maslahi yetu, na sisi hatusapoti vita, hatusapoti kuchochea vita, kwa sababu huku tutakuwa tunachochea vita. Sawa. Kwa hiyo kwa nini nyinyi mnanunua mafuta na wakati sisi wenyewe tunanunua mafuta? Kwa hiyo hivyo vitu unavyosema nani lazima vipo na vitaendelea, vingine vishaanza immediately ambavyo wanaona vina uzito nao, ambavyo havina uzito navyo watakuja kudeal navyo definitely. Lakini as I told you, geopolitics zinabadilika na sasa hivi najibu hilo swali, baadaye nitaomba tena kuna sasa nielezee geopolitics zilipo na zinapoelekea. So hivi vitu tayari vipo ambavyo anaona vina umuhimu navyo, washaanza kudeal navyo effective immediately.
Kwa hiyo nadhani point yako ya kujitegemea inahitaji kuwa makini sana.
We have to be self reliable.
Yeah.
Yani sisi a lot of programs zinakuwa funded na Marekani. Hata hapa kwetu Afrika a lot of programs ziwe za afya, ziwe za mchezo, it's USA funded. So huyu mtu akiwa funded ni mzuri, akisema hichi ni kibaya ni kibaya. Kwa hiyo ili hicho kitu tukiepukane nacho, tujitengenezee sisi mlolongo wa kujitegemea. Sa North Korea, mimi sikubali itikadi za North Korea kabisa kwa anachokijua yeye, lakini North Korea ana vikwazo vyake, lakini the country is still running anyway, kwa sababu walijitengenezea mfumo huo. China kajitengenezea mfumo wa kujitegemea yeye kwenye kila kitu, hategemei lugha ya mtu, hategemei shilingi ya mtu na kila kitu. So he's running no matter what, watambania huko kila yeye run. Kwa hiyo sisi kabla hatujaanza kusema kwa nini tunaulizwa hili, tuko kwenye darasa lao, lazima tuulizwe haya maswali. Lakini tutakapoamua darasa letu tulianzisha sisi, sasa hapo ndipo hayo maono ya kina Gaddafi kwamba tu hii Afrika bana tu tunajitegemea ndio yana chip in hapo. Sawa, it might be ana mambo yake ya kibinadamu aliyokosea nini, lakini kimaono ana kistrategist, he was one of the best leaders to ever be blessed in Africa. Kwa hiyo Tutazunguka sana, tutarudi, lakini for us to be safe, you must be self reliable. If you're not, then you cannot choose a menu that ambayo wewe hujapika. Yaani uko sehemu unasema bana nataka kula hichi afu hujakipika wewe. Atakaye kuletea atakwambia bana kula vijiko vitatu.
Namuunga mkono kabisa nani. Reliability ni muhimu sana tuwe, lakini sasa inakuja wapi? They do not allow us to be reliable. That's ndio unaambiwa hivi, mtu asiyemiliki tonge lake hamiliki kauli yake. As long as Sky ndo ananilisha mimi, ananilipia kodi, umeme nini, mimi siwezi uwezo ukaniambia bana toka kwenye hichi kitu ukakae pale, mimi nikakubishia, umeona eh? Lakini they know that na hawatoturuhusu sisi kuwa self reliable, na ndio maana rais wetu aliyepita alisema eh?
Kwa nini wasituruhusu DJ Sma?
Sawa, nitakwambia hivi. Kwanza naomba nimnukuu rais wetu aliyepita, kipenzi wetu John Pombe Magufuli, akasema hivi ni vitu vya kiuchumi. Tulipoomba msaada wa kutengeneza reli tulinyimwa kwa sababu hii itatupa self sustainment. Sawa. Na niliongea nikasemaje, mimi wana post kwenye status yangu nikasema sasa hivi ndo tunaona umuhimu walichokifanya China. China has been very smart alichokuwa anasema his first self reliable. Unaona alichokifanya kwamba most of the technologies zinatoka kwao, sawa. Kwa hiyo sasa hivi wakiamua, mfano kama Swift, sawa, Swift ni ya kwao, wameamua kuizima, Mrusi katolewa kwenye Swift, sawa. They own the petrodollar, na hapa ndo nani, yes, Swift ndo ule mfumo wa interbanking wa kufanya nani, so they own that, they own the internet.
Huyu nani? Marekani, sio? Okay. Yeah.
Juzi wamewatoa kwenye one of the most important backbone structure, Russia wamewatoa ile pale. Instagram ni za kwao, wanazitumia wanavyotaka. Facebook ni za kwao. Alafu ndo maana nakwambia double standard. Facebook wameruhusu ukatili dhidi ya Rusi, yani wameruhusu mtu ukitaka ukiandika na ukatukana, sio bora hata kutukana, wameruhusu hata mauaji.
Tukana unavyojua.
Ukimkuta Mrusi muue, it's fine. Unaona, which yani hiyo mimi hiyo
Sijaiona hiyo. Niona hiyo. Niona ya speech tu.
Sijaiona. I know
sio ya matusi, mimi nimeiona kabisa hiyo. Na ukifuatilia hata nani wamefungua kesi dhidi ya Facebook kwa kuruhusu hiyo nani ya mauani.
Au wanaruhusu watu kusema hivyo, sio kwamba wao Facebook kwamba uaneni nyinyi, kwamba mtu anaweza akaandika kupitia channel hiyo kwamba
Yes.
kuhamasisha.
kuhamasisha, kuincite.
Yes. Sasa cyberbullying imekatazwa. Mimi nikiingia kwenye nani nikasema huu nani Sky bana sijui nikaongea ubovu, walk ni report to save Instagram nafungiwa kwa sababu ya cyberbullying. So hizo ni policy zao, lakini kwenye hii wame
Naomba ni interact kidogo kabla DJ Sma hajamalizia. Kama una silaha, hili ni swali kwa DJ Sma direct. Kama una silaha yako ya kujihami, ukapita kwenye sehemu mtu akakukata panga, panga la kwanza likakupiga mkono wako wa kushoto ukatoka damu, ukamuua, ni kosa? Mtu kakuattack anonymously, amekuprovoke, hujamprovoke, amekuprovoke yeye, ukatumia silaha yako kumuua, hiyo imekaa
Unprovoked. Self defense nadhani si kitu ambacho kina
self defense, ndio. Kwa nini tujikite kwenye cyberbullying tusahau mauaji ya watoto wachanga na wanawake wajawazito? Yaani kipi hapo kina uzito? If you were the owner of Facebook leo, kipi kingekupa uzito zaidi?
Sasa naomba hivyo.
Kwa nini? Kwa sababu kuna sehemu kama hiyo ni kitu ambacho kuna msemo ambao unapenda kutumia na naomba na mimi nitumie, collateral damage. Sawa, ni kitu ambacho we can, kama hiyo swala la kuhamasisha kudemoralize Urusi kwa namna moja ama nyingine itapelekea hizi action zao walizozitarget raia, civilians, sio wanajeshi, zitapungua. I don't see if that's bad.
Sawa, naomba nikwambie kitu kimoja. Narudia tena pale, I'm always against double standard. Sawa. Hii kitu is not, haijaishia hapo. Katika sheria za FIFA za kimichezo wamesema hatudeal na siasa whatsoever, na vita vyote vilivyopita haijawahi kuingilia. Lakini sasa ngoja nikuoneshe walichokifanya. Sio Facebook peke yake wamefanya hivyo. FIFA wamewatoa nani kwenye mpira, sawa. Waimbaji wa Kirusi ambao walikufa 1880 ngapi kule wametolewa kwenye, wamekatazwa hata miziki yao isipigwe. Paka wa Kirusi kuwa kuna mashindano ya kipaka, ya paka na vitu kama hivyo, wametolewa kwenye nani ya Kirusi. Double standard unazozikitaza na
Naomba ni intercept na kidogo tu.
subiri kwanza.
Kidogo ili nisahau Esma.
Okay.
Ili nisahau.
Twende.
Ni kweli mpira hauhusiani na siasa. Hauhusiani na siasa. Je, mpira ni mchezo ambao tunaojua na husiani na siasa. Kukemea racism ni mbaya. Kwa hiyo huwa wanavaa badge that stop racism watu wa mpira. Kwa hiyo wanachokifanya kwenye mpira hawaingilii siasa, no.
Sawa.
Wanafanya humanitarian actions, ubinadamu. Ndio maana leo wakifariki kwenye mpira watu waga wanakaa dakika 5, hiyo ule ni ubinadamu. We can still play the game anyway. Kwa hiyo
Unamjua Mesut Ozil?
namjua
Unamjua eh? Sawa. Unajua damage iliyofuata alivyoonesha support dhidi ya Uyghur Muslims wale.
nakumbuka.
Unaelewa? Sasa huo pia ni ubinadamu. Unamjua Riyad Mahrez wa Man City, sawa? Alionyesha support yake dhidi ya Palestina. Unajua nani? Alafu the same, exactly the same people, baada ya kumwambia kwamba hatudili na nani, wakampiga mafaini, wakamfanyia vitu vingi sana. Scotland walionyesha support na kuwave bendera ya Palestina, sawa? Wakapigwa fine, mashabiki wako wakapigwa fine na hawakuruhusiwa, wakapigwa kwamba washabiki wasiingie pale.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo,
Lakini exactly the same sasa hivi support Ukraine, no against war.
kwa mantiki hiyo binadamu wetu wote tuuache kwa sababu ya makosa hayo machache.
Nachosema ni hivi, let's not do double standard. That's exactly what I'm saying.
That's
Man City, ona team exactly the same team, Man City, Riyad Mahrez, sawa, kaonesha support dhidi ya nani, akaambiwa unakosea, unaleta siasa, na akapigwa faini na akawekwa wakati mgumu sana. Lakini exactly the same thing.
Was it a humanitarian action au ilikuwa ni siasa? Kwa sababu kuna vitu viwili ambavyo hapa inabidi tuviweke bayana. Kuna siasa na kuna ubinadamu. Sawa, mfano ile humanitarian corridor ambayo kwenye vita wana provide ili civilian watoke sehemu mji fulani kwenda mji mwingine bila kudhurika. Hiyo ni humanitarian.
Okay.
Sawa. Kuna kusupport serikali. Sawa. Hiyo sio human, hiyo ni siasa. Sasa hiyo that's politics.
Hiyo ni siasa. Sasa unajua FIFA wametoa milioni ngapi kuisupport Ukraine?
Sawa.
FIFA wametoa sasa that's support.
Sawa, si ndio?
That's direct support.
Ndio maana nakwambiaje?
FIFA wametoa hela for the first time in history ya FIFA kusupport vita directly.
Ndio maana nakwambiaje? Kama imeendaje? Hiyo ni trustee, ni funding trustee au nini?
Sasa ndo nakwambiaje?
Imeendaje? Kwa sababu kama tunanunua, kama tumetoa fedha ya kwenda kununua malazi na lishe, sio support ya vita au
Ngoja nakwambie.
Oh, nani?
ya silaha. Kama ni silaha ni issue nyingine.
Okay.
Sma. FIFA imetoa hizo pesa, whatever it is, kwa ajili ya kusupport vita ama kusupport waathirika wa vita?
I believe it's $11 million. Wamesema tunaipeleka Ukraine.
Kwa ajili ya
Kwa ajili ya kufanya
No.
kusupport obvious walioathirika.
nini?
Okay, sawa, which is fantastic.
Sio kwamba mnunue silaha, sio?
Okay, listen, which is fantastic. Why did not, kwa nini hawakufanya the same Syria? Kwa nini hawajafanya the same nani, kuna watu wanauawa na Nigeria. Kwa nini hawajafanya the same Palestina? Kwa nini hawajafanya the same?
Ndio maana kuuliza sana Sma.
Umeelewa? Why ninachokisema it's double.
Kwa hiyo tuache kila kitu kwa sababu haikufanywa nyuma.
Why is the double standard? Yani michezo siku zote.
So FIFA siku zote kwenye kila conflict tuwategemee FIFA.
Okay, tufanye hivi. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi.
Sio kwa sasa hivi.
Si ndio unachokisema?
If they in their capability, let them do it. Ndio mimi my point leo hii wewe usiponikopa hela nikakopa na Sky, it's okay, wewe sio mbaya na wewe sio mwema. So it might be kwa muda unaofuata wewe utakuwa ni wa msaada kwangu, lakini sio tu kwamba kwa sababu hatukutoa fedha kwenye Biafra War Nigeria, tukawapa hawa, hii ni mbaya. Kwa nini? Kwa nini tuna hiyo mentality?
Sasa okay.
Alafu still FIFA is their federation. Ni federation ya wazungu kweli. In a simple mantic, tuna shirikisho letu, tuna shirikisho letu la nini la Afrika linaitwaje? CAF.
Sawa, yeah.
CAF, si ndio? CAF ana influence kubwa. Alishawahi kujihusisha kwa namna moja ama nyingine kwenye any regional conflict.
Kwa sababu yani michezo imesha, yani it's a worldwide known fact kwamba michezo ni chombo kinachotumika kuunganisha watu na sio kuingia mambo ya kivita na siasa and everything.
Sio siasa.
Why mimi nauliza why sasa hivi kwenye hili sambo?
Hapo ndo napokikosea. This is not politics, ni msaada wa kibinadamu. Na they say it, like I'm sure they say it, msaada wa kibinadamu is for the civilians.
Okay.
Kama serikali itachukua kununua silaha, that's the government.
Sasa let me ask you one thing.
Sawa.
Let me hapo hapo Ukraine, tusitoke sehemu nyingine. Hivi unajua kuanzia 2014 mpaka sasa hivi Donbas wameuliwa 14,000 people. 14,000 people wameuawa na nani? Na Azov Battalion. Sawa. Where was all this out?
Hao ni waasi, hao waliwa ni waasi au ni watu?
Donbas nani?
Ni si ndio Donbas of course, kwa sababu pale kuna waasi Donbas. Wameuawa ni waasi au ni watu? Kwa sababu is very, utajiuliza kitu kimoja kidogo sana.
Tumekuwa tunasikia kuna vikundi vya kulinda amani Kongo, na nchi yetu inashiriki Sudan, sawa. Do you know that why this thing has taken so long? Unashangaa bana, toka mimi niko mdogo huwa ninasikia tu kuna vikundi vya kulinda amani viko sehemu fulani. Huwa hiyo nalia amani haipatikani kwa sababu moja, ni ngumu sana kudili na waasi. Sawa, kwa sababu hawana sheria, they are not obliged.
Una define vipi waasi?
Tuende pole pole.
Naomba unidefine waasi. Muasi unamdefine vipi?
Tuende pole pole. Tuende pole pole. Sawa.
Define waasi.
Sawa, cha kufanyia. Muasi ni yule mtu ambaye either ni kikundi cha watu au ni mtu husika ambaye hapatani either kiitikadi au of course ni kiitikadi tu na bodi yoyote ambayo ndio responsible for uongozi kwa muda huo.
Au serikali.
Sawa, lakini waasi inaweza asijiengage kwenye military conflict. Si unaelewa? Kuasi sio lazima kwamba wewe ushike bunduki ndio uende mbele. Ndio maana treason, tuende pole pole.
Sawa.
Ndio maana uhaini ambao ni synonym kidogo ya uasi. Wewe unaweza tu ukaona a simple conspiracy against the head of the state, wakasema huyu jamaa ni muasi, si ndio? Hujashika bunduki, hujamua mtu. Lakini the bad thing about hawa watu wakisha form paramilitaries, kwa sababu wao mara nyingi ni paramilitaries, sio wanajeshi rasmi, ni watu kwa namna fulani au kwa namna moja ama nyingine wanajivika uaskari, sawa. Hawanaga combat maalum. The main aim ya watu kuvaa nguo za kijeshi kipindi cha vita ni for recognition. Huyu sio raia. Sio ili ni si hapa kumbe wewe ndio mwanajeshi nikawaua hawa raia, uvae combat zao. Waasi kwanza hata nguo hawa nanivai, sawa. Jimodality yao wengi ni wanashtukiza, hata zao nyingi wataingia hapa, watachukua kijiji. Kwa hiyo it's very hard to identify hawa watu. That's why I'm asking you, Donbas ya watu waliouawa ni waasi au ni raia tu wanafanya shughuli zao wameuawa?
Sawa.
If that's the case, that's wrong. Very wrong. Yani that's very wrong. Kumua raia kwenye conflict ya kijeshi ni kosa. Everybody knows that. Lakini kama huyu mtu unakuta alikuwa ni raia amekaa hapa, hujui kama ni wa kwao sio wa kwao, ila kumbe amevaa mabomu. I don't think if that's wrong.
Sawa, naomba kwa explanation yako exactly the same ulivyosema, muasi ni mtu ambaye haendani kiitikadi na bodi au mamlaka ambayo husika.
Iko sawa.
Sawa, it's exactly the same Maduro, sawa, na Juan Guaido wa Venezuela. Venezuela ni mpinzani, haendani na itikadi ya Maduro, lakini huyo huyo kwa maelezo yako tukimvisha, ina maana as long as haendani na uongozi wa nchi, yeye ni muasi, ni muasi, lakini amechukua.
Sio mwasi, achukue initiative ya kupambana na hiyo mamlaka nalihusika. Wewe usipokubaliana mimi itikadi zangu in a very moral way, mfano labda tuseme labda wewe ni Democrat, mimi ni Republican, usipokubaliana na itikadi zangu in a moral way, kwa hoja, ila sio kwa any form of offensive, wewe sio mwasi. Lakini kama serikali iko madarakani au kuna tume ya uongozi iko madarakani, unaipinga, sio muda wa kampeni, sio muda wa kuuza hoja, alafu una influence watu wengine wawe that's uasi. Sio, unaelewa? Kama alichukua initiative huyo unayemwangalia your scenario, kama alichukua initiative ya kuloop watu wawe against the ruling government, huo ni uasi. Everyone knows that huo ni uasi na ni ugaidi pengine.
Sasa that's exactly what has hivi unajua color revolution. Color revolution.
Hapana, nieleze.
Sasa color revolution ni mapinduzi ambayo ilikuja exactly kwenye Arab Spring. Nadhani mlifuatia Arab Spring.
Arab Spring, everybody knows
Sasa hiyo ni mfumo ambao the Western baada ya kugundua kwamba vita vina consume a lot of time, vina consume a lot of energy and a lot of nani, wakaja na mfumo ambao ni wa kimageuzi. Sasa kwa maelezo yako, let me finish, which means as long as unasema kwamba mtu ambao huendani itikadi na wale na ukawa influence wengine is exactly what happened in no, not Libya.
Ni kweli, you're very right, very right, very right, you're very right. Libya. I want you to use Libya.
No, Libya haijatokea hiyo. What happened ilikuwa ni Egypt, wakamtoa aliyekuwa Hosni Mubarak.
Haijatokea nani Libya haikuwa kwenye, haikutokea Libya.
Tunisia it happened. Libya wamembonda babu, wamemnani.
The Arabian Spring haikutokea Libya.
Spring.
Is Libya not included?
Libya Waliingia NATO Libya.
Basi mimi nimekosea. Libya rebels walikuwa hawakuhusishwa.
Ngoja nikwambie
So walitoka miji yote wakaja mpaka Tripoli. Au sio Libya hii?
Libya, okay, ngoja nikwambie sasa. Kuna Arab Spring, ni mapinduzi ambayo yametokea, or the Color Revolution, na mapinduzi ambayo yametokea ya kupindua serikali bila vita, which is exactly kwa maelezo yako what happened even in Ukraine kabla aliyekuwa Zelensky alisababisha mapinduzi, which was who was before Zelensky?
Nani? Petro Poroshenko.
Yes, alichukua vipi nchi? So alifanya nani wanahitaje maandamano mpaka wakaipindua.
Mapinduzi. Alitoka na nili alijiuzuru Viktor Yanukovych alijiuzuru.
Ehe, which means yes, akaondoka akaenda zake Russia.
Hiyo hayo sio mapinduzi.
Sawa, ndo mapinduzi kwa sababu yeye no, exactly kwa maelezo yako nasema as long as wewe huendani, mtu muasi ni mtu ambaye haendani kiitikadi na watu ambao wako kwenye mamlaka, akachukua initiative la usibadilishe maneno, la kuinfluence watu wengine waende dhidi yake is exactly what ndo hizo kilichotokea katika mapinduzi ya hizi sehemu zingine zote is exactly what happened.
Hayo sio mapinduzi. Hayo sio mapinduzi. Mapinduzi sio mapinduzi. Kiitikadi akachukua jukumu la kuitoa Sawa.
Even Greece ukifuatilia kwenye walivyo collapse and exactly what happens.
Sawa. Sitaki tuende huko sana. Nataka tu deal tu hapa.
Umeona, mi nachukua maelezo yako exactly.
Na ndio maana nakwambia, kwani walivyokuwa wanatangaza kwenye habari issue ya Libya walikuwa wanasemaje? Waasi wamefika. So walisema hicho kitu. Kikundi cha waasi ambacho kinaipinga serikali iliyoko madarakani wamefika Tripoli. That's the best headline ever. Yaani hiyo ndio ni waasi, walikuwa ni waasi.
So wao wanaunga, kwa hiyo wao wanaunga waasi.
Wao ni waasi ndio. They were rebels.
Sasa si wewe ndo maana ukaniuliza hapo, umeniuliza kama wanaopigwa Donbas ni waasi basi ni sawa, lakini sasa hivi unasema kama kwa hiyo it's okay, kwa hiyo it's okay kwa wao kusupport waasi wa Libya, si ndio hicho unachokisema?
Nimekuuliza. Kama ni waasi ni sawa. Kama ni waasi ni sawa. Hiyo sibadiliki. Twende pole pole.
It's exactly the same.
Twende pole pole. It's the same.
Umesema kama ni waasi waliouawa Donbas ni sawa, lakini exactly unasema as long as ni waasi wa Libya na walikuwa supported by NATO it's okay. That's double standard.
Sijasema hicho kitu. Sijasema hicho kitu.
Ehe.
Tumeongea hapa kuhusu waasi ni wakina nani.
Ehe.
Na mimi nimekuuliza it depends with the aim.
Okay, waasi ni watu wazuri au wabaya?
Kwa sababu moja.
Ehe. Mhm.
Kwa sababu hii moja.
Moja.
Kuna serikali kibao za mapinduzi ambazo zimekuwa praised sana.
Mhm. Mhm.
Mfano Thomas Sankara.
Mhm. Mhm.
Aliasi Thomas Sankara ni mwasi, lakini mpaka leo people appreciate him.
Mhm. Mhm.
Sawa? Kweli si kweli? Tupatane kwanza. Kwa hiyo yani you can get good things from bad people, but bad things from good people. Hiyo ipo. Marekani au NATO kusupport watu waliokuwa Libya, the rebels, haimaanishi kwamba wao sio waasi.
Sasa kwa hiyo
Haimaanishi kwamba wao sio waasi. Kwanza tukoelewane, waasi ni waasi tu.
sawa.
Wao ni kwa good aim, kwa bad aim ni waasi tu. Lakini separatist wa Donbas, sawa, ambao ni pro-Russian, ambao ni pro-Russia inside Ukraine, they've always been against the government, which kwa msimamo wao ni sawa.
Mhm. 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 Okay. Mhm. Okay.
Kwa utoto pole pole, kwa misimamo yao as the separatist,
Mhm. Mhm.
Donetsk na Luhansk, kwa misimamo yao na kwa what they believe wako sawa.
Mhm. Mhm.
Kwa the government hawako sawa, si ndio?
Mhm. Mhm.
So kwa namna moja ama nyingine they are already in a military conflict na serikali, which is okay.
Mhm. Mhm.
A military conflict, sawa.
Conflict. Okay.
A military conflict, people die, sawa.
Okay.
Kuna casualties of nani of war, kuna watu wanakufa, that's okay. Kama hao waliouawa walikuwa kwenye military engagement na serikali, that's okay. That's what I'm saying.
Aha.
Ila kama walikuta ni raia majumbani kwao wakaua kwa sababu tu hapa ni Donbas, that's wrong.
Aha. Mhm. Sasa wewe ngoja nikwambie 14,000 people, sawa, ambao asilimia kubwa ni raia.
Sio, elewa? Ndio hicho kitu ndio nilikuuliza toka mwanzo.
Umesikia?
Sky na Yesu ulinisikia nilipomuuliza.
Yeah, kwamba waliouawa ni kina nani hao 14?
Nilikwambia ni hao ni raia, ni raia au ni kikundi cha waasi wamebeba bunduki wame nini?
Who are they?
Sasa nani kuna
Au ni in general?
that's general kwa sababu gani? Of course kuna nani, lakini kwa maelezo yake ya waasi unawajua Northern Alliance.
That's general, that's I cannot convince. Northern Alliance, hapana, nielezee.
Northern Alliance ndo walikuwa dhidi ya Taliban Afghanistan, ambayo wakati nani US
Northern Alliance walikuwa dhidi ya Taliban Afghanistan.
yes, wakati wanaingia NATO na majeshi yake Taliban, wao walikuwa wanapiga juu, alafu walikuwa wanaisupport Northern Alliance ndio ilikuwa inakuja chini. Sawa. Iraq kulikuwa kuna no fly zone, hata kingia enzi za Saddam walikuwa ni dhidi ya nani? Walikuwa wanaitwa Kurdish. Sawa.
Kweli.
Kurdish ambao inasemekana kwamba walikuwa wanakandamizwa na Saddam.
Wanakabila salamu kweli.
Sawa. Libya is exactly the same. So this is what these people do. Wewe ufuatilia kote utakuja kugundua. Wanakuja wanaiangalia For example tu Tanzania. Tanzania kuna watu gani ambao humu ndani hawaelewani na serikali? Sasa sisi tunawalinda na tutakupeni support. And that's what sawa.
Hao ni waasi tu bado. They're still waasi. They neither supported or not supported.
So is it okay kusupport waasi au is not okay?
Sio sawa.
Sio sawa.
Sio sawa.
Okay, kwa hiyo
As long, yani waasi ni waasi tu.
Haya, tumeishia hapo. Wasi ni wasi. Tuna vitu vingi vya kuongea tena vya muhimu sana. Hiyo nadhani tulikuwa kwenye Afrika, imeshaeleweka kwamba Waafrika wamekaa kimya kwa sababu ni vita ambayo haiwahusu, wana mambo yao mengi tu, na huwezi mlazimisha mtu afanye vile unavyotaka wewe. Kikubwa tutakuwa na amani zaidi tukiwa tunajitegemea sisi wenyewe kama Mchina. Kuna swali lilikuja hapa. Naona Mrusi ameathirika sana na vikwazo, kwa sababu naona wananchi wanavyolalamika kwa mujibu wa media tunavyoona, wengine mpaka wanahama. Tunaona Abramovich ambavyo Chelsea yaliyomtokea, amekuwa sanctioned kule UK na anatapatapa sasa hivi, kwa maana mali nyingi pia zilikuwepo nchini Uingereza. Nataka nijue, naona Urusi alikuwa hajajiandaa mpaka ametikiswa hivi, ukilinganisha labda na Mchina kama ingemtokea.
I think kwanza kusema kwamba Mrusi alijiandaa lakini sio kwa ukubwa huu.
Okay.
Yani I'm pretty sure Kremlin sio wajinga kiasi hicho. Walijiandaa kwa sehemu kubwa sana. Lakini mzozo unapozidi kuchukua muda mrefu, gharama pia zinazidi, kwa sababu wanasema it's very expensive to conduct a war. Kwa hiyo alijiandaa, ila kwa ukubwa kwamba alicorrelate na ukubwa utakavyokuwa, sidhani kama alijiandaa kwa kiasi hicho. Lakini pia Mrusi ana hela. I think anaweza hata kusustain hii war hata kwa miaka miwili. For my perspective sasa anaweza akasustain.
Hata abanwe vipi?
Lakini kwa gharama kubwa ya wananchi wake. Sio, unanielewa?
Oh.
Na that's the loophole ambayo mataifa ya magharibi yanatumia, yanamgombanisha Putin na wananchi wake. Wanaminya vitu, ndio hizi sanctions zinaingia ili kudhoofisha ubora wa maisha nchini kwake, ili watu waanze kumhoji bana, jamaa anakosea, jamani hivi. So that's the loophole they are using. Lakini kusema kwamba Putin kwamba hii vita anaweza akaiacha kwa sababu ya sanctions za mapema, no, he will feel the pain after some time, because Putin has been in the business, na umaarufu wake mkubwa Putin wa kupandisha Urusi wa wapi wa Russia baada ya kuchukua urais 99 mpaka 2008. That's the main fame of Putin. In terms of the economic advancement alisaidia sana nanili Russia. Kwa hiyo he is not that stupid. He might be stupid in decision making, but he is not stupid kujua gharama za vita. Hawezi kunanili. Kwa hiyo sanctions zinawaathiri zaidi wananchi, ila serikali ni ngumu.
Kwa upande wako Sma, vipi? Ana feel the pain bwana Putin na sanction hizi?
yes, of course. Ila nadhani huko nyuma nilikwambia kuna kitu nitakuja nitakiongelea ambayo kina layers. Kwa hiyo layer ya kwanza ili jambo ni kwamba alijiandaa, ila as I said, nakubaliana ndugu yangu, hakutegemea ingekuwa ni kubwa kiasi hichi. Cha kwanza. Cha pili, pia madhara yake sio makubwa kama walivyotegemea. Kwenye vita vinavyoanza kuna kitu kinaitwa shock and awe, kwamba yani unaingia kwa kishindo kiasi kwamba yule mpinzani wako unamvuruga kiakili, yani hajui kinachoendelea. So shock and awe ya sanctions za Ulaya na NATO, stage hiyo imeshapita, vitu vimeshaanza kutulia. Na ukitaka ushahidi wa hivyo, juzi Putin ametoka kulipa, watu walitegemea kwamba ata default. Default ni kwamba pale unapotakiwa kulipa deni afu usilipe. Juzi Putin katoka kulipa deni, which means haja default, which means anaendelea kulipa madeni yake ambayo yanatakiwa kunani. Hizi sanctions ni kama msumeno, na ndio maana nasema Putin alicalculate each and every, okay, not each and every move, lakini he anticipated this. Alishajua hizi sanction wakinipiga, lakini na wao wanaathirika. Kwa juu juu, kwa haraka haraka ukiangalia kwamba maisha ni kwao pia nani amepanda. Juzi nimetoka kuwasiliana na mtu mmoja yuko UK, gesi, gharama ya kulipa gesi imepanda mara mbili, kuanzia ilikuwa 200,000, sasa hivi wanalipa karibia 400,000. Sawa? So wao wenyewe wanaathirika. Ukraine is the food basket of Europe. Ukraine ndio inailisha Europe.
Wheat, ucombine Ukraine na Russia, they produce 25% of the wheat in the world. Ngano ya asilimia 25 ya dunia nzima inatoka kwenye hizo nchi mbili. Sunflower, vitu kama uranium ambazo zinatumika kwenye nuclear plants ambazo za Marekani, wanaoimport ni wa Marekani. Sawa. So wao pia wanaathirika, pande zote mbili wanaathirika, sio kwamba haathiriki. Cha pili, na ndio hivi vitu huwezi kujua, Russia kuna zaidi ya benki 240 na sawa zilizowekewa vikwazo za SWIFT ni benki walianza 5, sasa hivi zimefika 12. Kwa hiyo zingine bado ziko kwenye zinaendelea kufunction, lakini these are things that you'll never see kwenye nani. Ila sasa unapokuja kwenye upande wa geopolitics, na ndio hichi kitu ambacho naomba watu wakae wakielewe. The world will never be the same again. Narudia kauli ambayo nilisema ya Roosevelt ambaye alikuwa ni rais wa 32 wa Marekani, anasema hivi: in politics nothing happens as an accident. If it happens you can bet it was planned to happen that way. Kwa hiyo unachokiona sio sasa kuna hivi unajua uchumi wa dunia uko almost bankrupt. Sawa? In 2019 Federal Reserve they printed $13 trillion. Narudia, $13 trillion in 2019, and they pumped it
Hiyo ni benki kuu ya Marekani.
ya Marekani.
Okay.
Yes. They printed $13 billion. Na ndo kilichosababisha inflation ambayo unaiona mpaka sasa hivi. Inflation ilishaanza kuanza, na this is the layer ya pili ambayo inakuja. Inflation ilishaanza kabla hata hivi vita kuanza. In US it's the height, yani haijawahi kufikia kiwango hichi kwa miaka 40. Sawa. Nimekwambia kuna kitu kinaitwa petrodollar. So sasa hivi status quo it is changing. Cha kwanza, reserve ambayo wanaita war coffer, ambayo reserve, hazina aliyoiweka Mrusi kwa ajili ya kupambana na hivi vikwazo, it's almost $630 billion. Katika hizo almost 50%, 36 was in US bonds za Kimarekani, US dollars, zingine was in euros, zingine ziko kwenye yuan na baadhi kwenye crypto na vitu kama hivyo. Marekani wakamwekea vikwazo hata kwenye hizo US dollars. Sawa. Sasa which is a strategic mistake kwenye level hii, kwa maana kwamba leo hii hata matajiri wengi ukiongea nao wanaongelea in US dollars kwa sababu it is the world reserve currency na it has never been weaponized before. Lakini kwa sasa hivi kwa mara ya kwanza Marekani ameweaponize dola yake, ameitumia kama silaha, exactly alichokifanya kwenye SWIFT. What does that mean? What it means ni kwamba nchi sasa zinaanza kushtuka kwamba before we were reluctant, kwamba pamoja kwamba sisi tunaweza tukawa tuna bifu na Marekani, lakini hatutegemei kwamba atatumia hivi vitu kama silaha. Kwa hiyo hata nchi kubwa, asilimia kubwa walikuwa wanatumia, wanaweka reserves za dola, lakini baada ya kushtukia kwamba they can weaponize it, watu wanaanza kushtuka sasa, wanaanza kuangalia kutafuta alternatives. 2014 baada ya Putin kuichukua Crimea, Russia, wakataka wamtoe kwenye SWIFT. Sawa, akawaambia if you do that, that will be an act of war, itakuwa mmetangaza vita. Hawakuvifanya, lakini akawa ameshtuka. What happened? Akaandaa mfumo wake mbadala, yeye na Mchina wameandaa mfumo mbadala. Sasa kumbuka kitu kimoja, mara nyingi ukisikia jumuiya ya kimataifa, ukisikia Marekani anaongea au Europeans, wanachomaanisha is USA, Canada, Eastern Europe na Australia. Sawa. Lakini kumbuka dunia ni kubwa zaidi ya hivyo. Kuna South America, kuna Africa, kuna West Africa, kuna Asia. Kwa hiyo kuna dunia kubwa zaidi ya hiyo. Na hata watu ambao kama unavyoona sasa hivi wanalazimisha watu wengi sana na wao wakemee, ikiwepo Afrika, ikiwepo India, ikiwepo na nchi zingine, ni kwa sababu wamekuja kushtukia walioweka vikwazo na wanaokemea ni wao tu, hiyo jumuiya yao, which means kuna mbadala. Sasa hivi watu wanaanza kushtuka. SWIFT is no longer safe. Kwa hiyo what is happening sasa hivi wanaanza kuingia kwenye mfumo mbadala. Mchina ameshaandaa hiyo system, Mrusi sasa hivi bank ambazo zimetolewa kwenye SWIFT they're using hiyo system. Is not as matured as mfumo wa SWIFT, lakini nchi zingine zinaenda zinajiunga. Inachomaanisha nini? Kwamba hegemony iliyokuwepo mwanzo sasa hivi kuna mpasuko, and that's exactly why unakuta nchi Kama Saudia na Imarat na India na nchi zingine, Brazil na Argentina na wengine, sasa hivi wana uwezo wa kusema no, hatupokei simu zako. Wameombwa wa pump extra oil, wamesema no, we are not pumping, tutaendelea na mfumo wetu ule ule. Kwa sababu gani? Wao wanajua kwamba hawa jamaa wana uwezo wakatubana kwenye sehemu moja, mbili, tatu. Lakini sasa hivi since there is an alternative kwamba it won't be as smooth as it's supposed to be, lakini damage yake haitakuwa exactly how it's supposed to be, how it would have been before. Sawa. Kwa mara ya kwanza juzi ukifuatilia, it's all over the news, Saudi Arabia yuko tayari kuuza mafuta kwa yuan. That's a game changer. Kumbuka Saudi Arabia ndo the one who ushered the petrodollar, ndo nchi ya kwanza ambayo ilikubali itauza mafuta kwa kutumia currency ya dola peke yake. If I tell you kwamba 70% ya $100 bills ziko outside USA. Kwa sababu gani? Kwa sababu nchi zingine zote zinaitumia dola kama reserve current. It was safe, lakini not anymore. Kwa hiyo sasa hivi tunapoenda, tunaenda kwenye collapse ya dola kwa sababu demand inaenda kuondoka. Watu washaona it's no longer safe. Kwa hiyo sasa hivi watu wanaangalia sasa kuna kitu kinaitwa BRICS, ni mfumo wa nchi ambao ndio maana unakuta sasa, ndio maana nakwambia these things zina layer. South Africa mpaka ana nguvu ya kusema hapana, NATO ndio mliosababisha, kwa sababu anajua securities ambazo anazojua huko. He is part of BRICS. BRICS kuna yeye, kuna Brazil, kuna Russia, kuna China, nadhani kuna India, kama sikosei, kuna Argentina. So wana mfumo au mfumo wao wa kiuchumi is physical economy, commodity based economy. Nina bidhaa, nina mafuta ninauza, nina ngano ninauza, tofauti na financial economy ambayo ndo ili collapse mara ya kwanza 2008 kwa sababu inatumia mfumo kubwa sana wa riba, ndo maana ika collapse. Kwa hiyo sasa hivi tunapoenda, tunaenda kwenye beginning of the end of dollar. Sawa, tunafika hapo, that's another layer. Kwa hiyo sasa hivi kuna kuja currency nyingine ambayo juzi Mrusi kasemaje, kuna nchi ambazo walizisema hizi nchi sio rafiki zangu, non-friendly friend, na katangaza jana akasema nchi zote ambazo ziko kwenye list ya non-friendly friend, the only way tutakuzieni mafuta is through ruble, kutumia currency ya ruble. Sawa. Baada ya kutangaza tu hiyo, nani imepanda kidogo, ilishuka sana, iliathirika ruble, currency ya Mrusi imeanza kupanda. Why? Because of demand. Na ndio maana dola imeweza kukaa muda mrefu sana as a world currency kwa sababu demand yake has always been there. Dunia nzima ikitaka kununua mafuta lazima inunue currency. Shilingi tutanunua dola alafu ndio tununue mafuta. So the demand was there. Ndio maana dola has been very strong for a very long time. Lakini sasa hivi as long as kwamba kuna mbadala, demand yake itashuka. Cha pili, as long as its security is no longer there, mbadala wake utashuka. That's layer ya pili. Sasa naomba niende layer ya tatu ambayo it's a little bit deeper, na hichi nawaachia watu ambao wana upeo na nani. Kuna kitu kinaitwa eschatology. Eschatology is the religious study of end of time. Sawa. Juzi nakumbuka kwenye mara ya kwisho tuliongelea kidogo issue ya nuclear. Sawa. Je, kutakuwa kuna vita vya nuclear? I can say 100% kutakuwa kuna vita vya nuclear. Sasa hivi no. When within the next 20 years. Nakwambia hivyo kwa sababu gani? Eschatology ukipata kwa wenzetu, naongea na mashabiki wetu ambao nani, kwa wenzetu wa Kristo, mkienda kwa viongozi wenu wa kidini ambao wamebobea, wamesoma, wanaujua, tofauti na hao sasa hivi ambao wamedili na upako na vitu tofauti, ambao wameshiba katika hivi vitu, ukiwauliza eschatology watakwambia vita vya nuclear vimetajwa kwenye Biblia. Kuna kitu kinaitwa Armageddon, nadhani kama mshai kuvipitia. Kwa Wakristo, kwa Waislamu kinaitwa Malhama, the Great War, ambavyo vimetabiriwa kidini. Unaambiwa 99 people out of 100 will die from this war. This is the Great War. So the only thing that can cause that is a nuclear war. When will it happen? Sisi kwenye tumefundishwa kwamba mtume wetu akafundisha akasema when the Euphrates River Mto ambao ni maarufu sana, unatoka Iraq, unapita Syria, unaenda all the way mpaka Uturuki. Sawa, when it dries, that was said 14,000 years ago. Sasa hivi ukifuatilia, ingia tuangalia drying of Euphrates River, imekauka in such a way kwamba wametabiri, wataalamu wamesema within the next 20 years Euphrates River itakauka. Na hivi ni vitu ambavyo vimesemwa katika, mimi naamini sana kitu kilichosemwa kwenye Biblia, kwa sababu Kibiblia ni kitabu ambacho kimeshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ninaamini sana kitu ambacho kimesemwa kwenye Quran kuliko hata hizi ninazokuta kwenye media na nani, kwa sababu yule ana. Kwa hiyo wakisema kwamba there will be an Armageddon, I believe there will be an Armageddon. Wakisema kutakuwa kuna malhama, so imesha dry within the next 2 years. So nyinyi mnajua kwamba the beast, kwamba itafikia kipindi you won't be able to sell or buy unless you have mark of the beast. Imeelezwa kwenye nani, si ndio? Sasa what will happen after the collapse of US dollar? Inakuja sasa digital currency. Sawa. Juzi Joe Biden kasign executive order ya kuiambia Federal Reserve waandae research ya Central Bank digital currency. Kwa hiyo tunapoelekea ni kitu gani? Wana collapse makusudi digital nani dola ili kuandaa mfumo mpya ambao ukifuatilia World Economic Forum, sawa, walisema something which is called the Great Reset, na secondly inaitwa the Green Deal. Ni vitu ambavyo vipo. So tunapoelekea sasa hivi tunaendea kwenye digital currency ambayo they will have 100% control of it. Everything will be digital. Na hapo ndo utabiri uliosema kwenye Biblia na utabiri uliosema kwenye Quran kwamba itakapokuja mwisho wa zama hutoweza kuuza wala kununua pasipokuwa kuna alama mark of the beast. Sawa, ndo digital currency ndo tunapoelekea. So very soon hizi currency zetu within the next 20 years. Na kama umefuatilia hapa kati, kumekuwa kuna mwamko mkubwa sana wa cryptocurrency. That's ni maandalizi ndo tunapoenda. So haya mambo yanaenda kwa levels kutokana na mtu na uelewa wake. Mtu ambaye anataka kuangalia ugomvi kwa level yake iliyopo, sawa. If you want to go a little bit deeper kwenye geopolitics, ujue nani petrodollar, how it works and everything, the new yuan, or if you want to go deeper sasa uangalie ukafata dini ambazo zinavyofundisha end of times, kutakuwa kuna nani mark of the beast ambao they'll control everything. You can't sell, you can't buy, you can't do anything unless you are with them. Ndo huko tunapoendelea. So these things has levels into it. Kila mtu kutokana na uelewa wake, feel free. Mimi nimeanza kufuatilia hivi vitu. I remember the first time nafuatilia New World Order was 1992. Nilikuwa niko Kisumu, nikapata gazeti fulani ndo kilikuwa kinaelezea, na nimekuwa nakifuatilia kwa muda mrefu sana in such a way. Mimi sasa hivi nikiona barcode naweza nikakwambia, ukiangalia barcode waga kuna mistari miwili ya kwanza mirefu, katikati kuna mirefu, ukija ukifuatilia unakuta if it's translated into numbers that is 666. Sawa. Zamani kabla haijaja 9/11, ambayo 9/11 ukija ukitranslate ndio kilichotokea hapo, lakini before that unakumbuka ulikuwa ukitaka kupiga simu kwenye ukiwa kuna dharura ulikuwa unapiga nini? 999. If you flip 999, what do you get? 666. Lakini sasa those are things kila mtu kutokana na uwezo wake. Tunaingia kwenye end of times. So anaitaka kuiangalia hii swala kwenye mtazamo wa kidini, mtafute either do your research or tafuta watu waliobobea, mapadri au wachungaji ambao wamebobea, they'll break it down hii swala, including Russia. It's mentioned, iko ukija ukiangalia hivi vita havitokei kwa bahati mbaya, na sisi tukiingilia kwenye Qur'an na nini, it's been mentioned there. So these things has level, kila mtu aende nayo kutokana na uwezo wake wa kuelewa
Well, Bwana Sma ameingia deep sana.
Mimi nilikuwa namsikiliza hapa.
Okay.
Mimi naomba kwanza asante kwa taarifa hasa ya kidini uliotupa Sma. Oh, na breakdown ya kiuchumi uliotupa pia. Kuhusu dola kucollapse, mimi nitapingana kidogo na Sma. It will take so much time to infiltrate the world with another currency. Unless it's a digital currency ambayo ameongelea. A digital currency, it's easy to kusambaa rather than easy and rather than hizi paper currency ambazo ndio dola amekuwa akizipambania.
and control.
Ukifika sehemu ugenini utaambiwa unalipa au kwa dola, pesa yetu au dola, pesa yetu.
Yeah.
Kwa hiyo kama alivyosema mwanzo, amesema kwamba fedha nyingi sana iko nje ya Marekani.
ambao ni dola yao. Kwa hiyo hata kama itakuja iwe ni yuan, iwe ni ruble ya Mrusi au nini, they will take so much time kuisambaza duniani ifike huko kote watu waanze kuitumia, unless they have an alternative ambayo ni digital, kwa sababu it's very easy. Ukifika huko watu wataona umefanyaje, fanya na nini. Kuhusu swala la kiimani, nimependa alivyotuelezea kuhusu huo mto,
Yeah, iko deep, iko deep.
Euphrates River, yeah.
inaitwa ya hiyo kiukweli, hiyo kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa sijui,
Euphrates River. Yes. Inaanzia Iraq, inapita Syria, inaenda mpaka nani?
Okay,
Yeah.
na ni maarifa mapya,
ni maarifa mapya.
Kuna kitu when you're free, andika eschatology.
nitajifunza.
Eschatology is the study of end of time. Then huko ndani wewe najua you have the mind kufanya uchambuzi, utai nani?
Hiyo nitaipitia kama tutakutana na tena mara kama Ukraine na Urusi hawataachana karibuni, tukutana mara ya tatu, tutaigusa. Nimeipenda hiyo the idea.
Wanasema the part of theology concerned with death, judgment and the final destiny of the soul and of humankind.
Death, judgment, final destiny of the soul, and
Sasa andika Christian eschatology hapo.
hiyo tutaiongelea siku moja itabidi.
Okay.
Na since you're there, hebu andika tu drying of Euphrates River. Uone hapo kinachoendelea.
Okay.
Ndugu mtazamaji,
Yes.
Wakati huo unaendelea kunani?
tunaangalia sasa kitu kingine ambacho ameelezea ndugu yangu Sma kuhusu watu kunufaika na vita, lakini pia nchi nyingi kuanza kama kukengeuka katika urafiki wao wa mwanzo wa Marekani.
Okay, tumepata hiyo. Wanasema Iraq's two main rivers, the Euphrates and the Tigris, will run completely dry within 2 decades unless action is taken. A report by the country's water minister has warned. Hii ni kwa ni habari fulani. Wanaweza hii mito mikubwa hii itakauka ndani ya miongo miwili ijayo kama hakutotokea, hawatafanya action fulani. Okay, so the two rivers which originate in Turkey and run through Syria are the source of up to 98% of Iraq's surface water supply. Kwamba kwa Iraq wanategemea sana hii mito. Kwa hiyo kama ikikauka basi itakuwa ni dhahama huko. So ni kweli ulichokisema.
Sasa hiyo, if you're free, just kwa faida ya watu, search hapo, aliandika andika nani, drying of Euphrates River in Islamic,
Yeah. Yeah.
Yeah, iko juu.
Yep. In Islam.
yes.
Yeah. Wanasema in Islam, some of the hadiths of the Prophet Muhammad suggest that the Euphrates will dry up, revealing unknown treasures that will be the cause of strife and war. Okay, so yeah, kwa upande wa Kiislamu sio kwamba ikikauka hii itatoa kama aha, na itasababisha vita.
Kiislam, yes. Kuna mlima wa dhahabu ambao utaonekana. Yes, that is when ndo itakuja hiyo malhama au Armageddon, ambao if you go deeper watakwambia katika watu 99 watakaopigana, watu 100 watakufa 99, atabakia mmoja.
Okay. Okay. Yeah.
Umeona? So I did not want to go deeper, lakini this has been said 1400 years ago, karne 14 zilizopita, and exactly now in a dry.
Yeah. Okay.
So ukiangalia ndo hicho tunapoenda, if it dries ndo itaonekana kuna mlima wa dhahabu na watu watapigania, na hapo ndo itakuja the great war ambao watakufa, ambao ndo hiyo malhama kwenye Biblia imesemwa ni Armageddon. Na huku and ndo maandalizi ya wenzetu mnaita Antichrist, sawa, sisi tunaita Masihi Dajjal. There is where we are heading.
Okay.
Yes,
Sawa sawa. Asante bwana kwa maarifa hayo mapya. Yapo kwenye mtandao ukigugo utakutana nayo.
Shukran.
yes,
Okay.
Shukran kwa elimu ya kidini zaidi, sio ya kidunia. So about nuclear, kama alivyosema Sma,
Kwamba kuna itakuja itumike siku moja.
hawezi kutumia Mrusi nuclear, hiyo najihakikishia kwa sababu moja. Kuongelea kuhusu nuclear, Mrusi ameongelea toka in the 60s, mnamo miaka ya 60. Lakini habari za ndani zinasema kwamba Mrusi ana nuclear lakini hajawahi kujua zina uwezo gani yeye mwenyewe. Ile assurance yake hajawahi kuwa nayo ya the destruction itakuwa ni kubwa kiasi gani, au ile destination coordinates zina uhakika kwa kiasi gani, the accuracy.
accuracy.
So kwa sababu hajaanza leo mambo ya nuclear, ameanza zamani sana Mrusi.
Kwa hiyo amekuwa zaidi na hata watu wengi wenye nuclear, hata Marekani mwenyewe na nchi nyingine kama India na nuclear, only Britain, huwa zinatumika kama ni sawasawa na ukikuta nyumba yenye mbwa mkali. Lengo sio kuwauma watu, lengo
Deterrence, yeah.
ni kutisha na kuhakikisha kwamba yule mtu ambaye anadhana ovu dhidi yako ajue kwamba this is the no go end. Sawa. Kwa hiyo I believe kwenye nuclear itakuwa inatumika kama ni silaha ya kutishia, kwa sababu katika historia ya dunia the only place ambapo watu wanataka kutumia nuclear ni kipindi cha the Cuban Missile Crisis.
Ya kuzuia mtu
Kuna kitu kinaitwa DEFCON ambayo ni Defense Readiness Condition. Huwa zipo level 5. Level ya 5 ndio kama hii ambayo tuko tu watu kawaida, jeshi linakuwa kawaida. Level inayofuata kama mtu mnahisi au nchi fulani na nia ovu dhidi yenu, mnakuwa mnaiongezea surveillance, mnaiongezea udadisi na kuangalia mienendo yake kwa muda fulani. Lakini DEFCON 3 hii unahakikisha kwamba vile vikosi vyote vya anga ndani ya dakika 15 vikiitwa vinaweza kupatikanika na kurespond kwa haraka sana.
respond.
DEFCON 2 ni ile ambayo jeshi la ardhini lina masaa 6 tu ya kuwa deploy na kufanya ni shambulizi. Sasa tukishafikia huko tunaelekea kwenye vita ya nuclear. Vita DEFCON 1 sasa ni kwamba vita ya nuclear imeanza. So katika historia ya dunia mara moja tu ambayo John F. Kennedy alifanya DEFCON 3. Kwamba wale vile vikosi vya anga wana kitu kinaitwa Strategic Air Command, SAC. Vile vikosi vya anga vilipewa dakika 15 tu za kuwa tayari kunalishambulia both USSR na Cuba. Lakini pia yale makombora ya nuclear yakawa yote yamesha inuliwa kuelekezwa kwenye destination husika. That's the only maximum point ambayo dunia ishafikia. Lakini hata hapo tunaona kabisa ilitumika kama kutishia, kwa sababu Nikita Khrushchev kipindi hicho alishakubaliana, kwa sababu katika story wanasema kwamba mawasiliano kipindi hicho yalikuwa sio haraka kama muda huu, lakini telegraph iliandikwa na Nikita mwenyewe, wanahisi ilitoka Moscow, alikuwa anakosea Kiingereza. Yaani aliandika maandishi ambayo kwa maturity yake haikuwa yeye. So watu wa CIA wakajihakikishia kwamba kabisa huyu Nikita atakuwa either biti limemwingia au yuko katika anxiety state. Kwa hiyo that's the maximum point, na najua kabisa dunia ya leo itatumia nuclear kutishia, lakini everybody knows the MDA ya nuclear, hamna mtu atakayepona, hamna mtu atakayenufaika zaidi. So sidhani kama tutafika huko, lakini hizi vuguvugu za kutishia ni lazima ziwepo, kwa sababu you have to show how mighty you are, una ukubwa gani na una nguvu gani, ili mtu mwingine aone kwamba this bana hapa nikienda huko so hiyo ni kibinadamu.
Mimi naomba nigusie hapo kidogo.
Hiyo kidini hiyo nitamwachia ndugu yangu Smart.
Okay.
Hapo nigusie tu.
Okay.
Nimesema vita vya nuclear vitatokea, lakini sio sasa hivi.
Sio katika vita hii.
Sio sasa hivi, yes, in the next, umeona
Na next 20 years. Decades wamesema pia na huku pia kwenye dini wamesema decades mbili.
wamesema within the next 20 years.
Miongo miwili wamesema
That's when, kutokana na utabiri ambao tumepata kidini.
Sasa huo ni utabiri wa dini.
wa kidini.
Yes.
Okay, sawa.
Yes. So huko ndo naamini, sio sasa hivi.
Sawa, sasa tunapata break. Hii ni sehemu ya pili. Tunakuja kwenye sehemu ya mwisho ambayo tunaangalia nini kinaendelea, kwa sababu vita mwezi sasa, vita vinaendelea. Baada ya hapa nini kinachoendelea? Mazungumzo vipi yatafanikiwa au nini hasa kinachofuatia kwa namna ambavyo tunaona situation? Niko na DJ Sma pamoja na Jimmy Chansa na hii ni TheOutsiders. Leo tumekuwa deep sana kwa sababu hii kitu tunaweza tukaongea siku nzima. Lakini unaona kwa sababu kila mmoja ana mengi ya kuongea. So tuendelee kuwa pamoja katika sehemu inayofuatia.